Haya, tupigane reality. Sijui kama mumerealize town mingi za Central Kenya. Unastukia town iko smart. But town unapata tunyumba twingine huko tunakaa kama twa waganga. Kanyumba kanjawahi developiwa. Kwa nini? Laana ziliachwa. Unastukia hiyo plot, sijui nyanya mwenye alikuwa kwa hiyo mama alisema hii plot isiwahi uzwa. Hiyo ni ufala. Nikiongea hivi hata mimi naogopa hizo laana. Ukicompare town kama Kisumu town, Eldoret town, hizo ni town hata huwezi pata nyumba zinakaa za waganga town. Enda place kama Thika upate town, kuna tu nyumba tunakaa kama twa waganga. Enda Kerugoya town, town imegrow kwetu huko sasa ni kwetu. Tu nyumba tungine mzee, hata wenyewe walikufa, ni generation zingine ya sita, lakini shamba iwezi uzwa. Listen, tunataka tujue ni nini inaendelea. Juu ukiambia watu wanasema, "Hey, we hujui laana." Hata mimi naiogopanga. But ile kitu najuanga mimi, ukiniambia unanipea shamba, sijui nisiuze, na kuconfront hapo nakwambia kama unanipea shamba na nisiuze, forget about it. Si ati ni vizuri kuuza. So you know sometimes unaweza pewa 20 acres. Mzazi amekupea 20 acres, eh? 20 acres imefika place hata ngava inataka kupitishia kitu hapo. Ama kuna mtu anakuja anakwambia juu as long as you are not able to develop this land, unaweza niuzia hata kakuota. Huwezi uza, iko na laana. Hizi laana nataka hii generation inakuja ziishe. Juu zinakuanga si uongo. Unasikia mkiuza shamba mtaoza miguu, ukiuza shamba unapotea macho. So Kikuyu Councils of Elders ni aje watu wanaweza fanya waachane na laana? Juu town mingi za Wakikuyu na si jokes, fanyeni hiyo research. Ziko na tunyumba tunakaa kama twa waganga, tunyumba funny unapata ni town center. Kuna place najua town center watu wako na ploti tatu zimeshikana 50 by 100 tatu. Wanaambiwa na government mnastahili mdevelop hizi shamba. Wote wanasema hey, mwenye atauza sijui atakuwa mwenda wazimu, laana iliachwa. Saa hii wako karibu kunyang'anywa hiyo shamba na government na county government juu ya laana ziko. Watu waache kujifanya hypocrite. Sijui kama ni Central Kenya tu hizo laana ziko, but I was thinking the other day, nimeenda town ya kwetu, naangalia naona hizi nyumba mbona zimebeat? Kuna tu nyumba, honestly speaking, mtu kama ako na nyumba iko town na nyumba inakaa ya mganga, ngava hata inastahili ingilie, uambiwe tafuta mtu wa develop hii, mlipanange. Yes, ikuwe ni partnership. Juu unastukia town haiwezi develop. Unaenda town hata huwezi pata place utajipigia picha. Unaenda town kwanza Murang'a, kuna place unaendanga. Nani ashawahi fika Murang'a? Murang'a ni watu wako na pesa excess, lakini angalia town za Murang'a. Nyumba watu unastukia ndio wameown Nairobi yote, lakini kwao nyumba zenye ziko town ya kwao zinakaa kama za waganga. Laana. Unastukia hii shamba huwezi uza. Hii ukiuza sijui utafanya nini. Hizi laana tutafanya nini watu wa Central Kenya? Nimesema leo lazima niwapashe ukweli. Fanyeni research, hata nitawarekodia video niwaonyeshe town. Niende Thika town. Kwanza kuna tunyumba tuna hata waganga mpaka unashindwa. Ukiuliza vizuri, mwenye hii plot alikufa 20 years ago, akaacha sani wake wawili, kamoja kalizima, kamoja bado kako kwa mtaro. Kana kunywanga tu kakiitisha. Mtu kama huyu anastahili aambiwe na county government ama national government, hii plot itabidi uidevelop ama uuze. Na kama huwezi uza, tafuta mtu mwenye hata kama atakujengea alafu ajilipe, ubaki nayo. Just that. Lakini saa zingine unaangalia town zingine za watu wengine. Ushawaienda Homa Bay, Kisumu County, hizo ni county zimedevelop. Unafika unaona ni kama uko United States. But enda kwa Wakikuyu, watu wako na pesa, lakini plot zenye ziko town za kwao zinakaa za waganga. Ukiwaambia hivyo wanakasirika. Hiyo nayo ni ukweli. Ukiangalia Nairobi, Kiambu, wale watu wanaown maapartment kubwa ni Wakikuyu, lakini town za kwao home kuna kaa kwa waganga, hata unaweza dhani huku kwani ni waganga wote? Nyumba ni funny funny, nyumba complicated, nyumba hata zingine zilibit, wenye walizijenga walikufa miaka kama 30 years ago, but laana ziliachwa.
Na ni mkisikia nikiongea hivyo, hata mimi mwenyewe naogopanga hizo laana, but mimi nifika place mtu ananiambia ananipea shamba, nitamwambia immediately. Na kuna video nilirekodi kama hiyo, watu wakaanza matusi, "Hey, we unjui laana." Laana zingine ni za ufala. Saa hii mzazi wako akikupea shamba, akupee quarter, akwambie hii shamba isiwahi uzwa. Obvious uko na 40 ama 30. 20 years to come ni watoto wako watakuwa wanalima hiyo shamba, alafu aliacha laana. Na venye development imeenda kila place, 20 years to come huko kutakuwa hata ni maflats zimesimamishwa, Lakini nyanyako ama grandfather yako mwenye alikuwa greedy ama selfish aliacha laana isiwahi uzwa, Ifika place kuna kumejengwa mamansion, Wewe uko hapo hata shilingi hauna, utafanya nini? Ati uwezi uza hapa ununue kwingine. Ah, hizo laana Kikuyu Council of Elder nimewapea homework. Hizo laana lazima watu wakabiliane nazo. Kwa sababu hii imekuwa too much. Na mbona watu hawako jealous? Mm? We toka tu kwenu Murang'a ama Kirinyaga town ama Kiambu. Hivyo tu, enda uangalie, upige picha, uangalie zile flat ziko huko zimebeat. Ni chache tu kidogo mzuri. But mingi zinakaa tu za wachawi. Mm? Na ukiambia watu wanakasirika, kwani hamuko jealous? Kama Mkikuyu anatoka Murang'a, anaenda ananunua, anajenga flat kubwa place yenye si kwao. Kwao kunakaa kama kwa wachawi, hawawezi uza. Mm? Unastukia Nairobi hiyo karibu yote ni yao, lakini ushago kwao. Hey! Area unasikia huyu ni tycoon, unasikia huyu ana own plot Ruiru kama 20, lakini kwao nyumba zenye ziko hapo ni za mabati. Town center, si watu waitane meeting, watu wajue venye watadevelop. Hmm? Hizi laana zimekuwa too much. Sikatai ziko, but we have to do something. Hakuna kitu hainanga solution. Hmm? Juu nasikianga kuna mama mwingine aliniambia ukiwahi achiwa laana na mtu before azikwe, ongea vitu zenye utafanya before azikwe. Sijui kama ndivyo kunaendanga, but huyo mama aliniambia ukiachiwa laana na mtu, maybe kwa Kikuyu kuna mambo mingi sana unasikianga, nikikufa hata mazishi yangu usikanyange, nikikufa hata hii mboma usiwahi kanyanga. Huyo mama mzee aliniambia mtu akikwambia hivyo before azikwe, mwili yake ikiwa hapo, unakanyanga huko, unamwambia nimekanyanga, fanya venye utafanya, haikushikangi. Sijui hivyo ndivyo niliambiwa, but there is something that can be done. Hii imekuwa too much. Lakini ukiambia watu hivyo wanasema unawaonea. Fanyeni research, angalia tauni ya kwenu uone venye watu wako na pesa. Kwanza ushawahi angalia place yenye iko na majani tea, au watu wako na pesa ni billionaires, ndio wanaown town zingine za mbali. Yes, lakini kwao nyumba zinakaa kama za waganga. Sikatai, hata hakuna mtu na blame juu ya kuogopa laana, juu hata mimi naiogopanga saa zingine, but we have to do something. Mm? Si ati watu wako na pesa lakini town zinakaa kama za waganga. Hii shamba ukiuza sijui utakuwa mwenda wazimu. Mm? Kuna mwingine nakumbuka tukiwa wadogo, kuna mwingine nilikuwa naona miguu imeoza tu, kuuliza tukaambiwa, aya, huyo aliuza, alikata kashamba kadogo akauza na kalikuwa na laana. Kikuyu Council of Elder, do something. Jueni hizi laana zinatoka wapi, juu zimekuwa serious. Hey, this is too much. Eh? Ai, ĩno nĩ was. Mm? Nyũmba ihana ciaganga na nĩ taũni. Hey, hii ni serious. Nilisema nitakuwa napiga watu reality. Twĩtane ithuĩ ta andũ a nyũmba tũrore. Ti gũikaraga atĩ andũ mena mbeca lakini kwenye mnakaa kunakaa kama kwa waganga. Thank you very much guys for the support. Mimi nilisema kwa channel yangu nitakuwa naongea yote yenye watu wanaogopa kuongea. Kama hiyo hakuna mtu utasikia akisema, lakini ni ukweli. Angalia tauni zote za Central Kenya. Hata ukipata kuna flat moja smart expensive utapata tu. Mm? Three quarter tu nyumba tunakaa kama twa waganga. Fanyeni hiyo research. Nimewaambia nitakuwa nawapiga reality. Thank you very much guys for the support. I love.